Habari za mida. Kwa kuna swali nimeulizwa kuhusu watoto. Nikitaka kupata mtoto wa jinsia ya kiume au jinsia ya kike, ninapotaka kuchagua hapa, nifanyeje ili nipate mtoto wa jinsia hiyo?
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu mimi nimefocus mambo mengine, nimetafuta mtaalam hapa ili atuelekeze. Huyu ni muuguzi makini na pia yuko TikTok, mtamuona huko.
Naam.
Brother, hebu tuelezee.
Tukizungumzia swala la jinsia ya mtoto unayemtaka, sawa, mtu anapotaka kuchagua jinsia ya mtoto, mara nyingi kuna nadharia ambazo zipo, na hizo nadharia tunaangalia zaidi zile mbegu ambayo zinaenda kutungisha mtoto wa kike au mtoto wa kiume.
Ndio. Ndio. Wa kiume.
Na kwenye hizo mbegu tunachoangalia zaidi maisha ya ile mbegu pamoja na spidi, ule mjongeo wake, mwendo kasi wake. Sasa kwa mbegu ambayo mtu ambaye anataka mtoto wa kike, mbegu yake huwa ina spidi ndogo, inaenda taratibu, lakini inaishi kwa muda mrefu.
Okay. Sawa sawa.
Umeelewa? Na kwa mtu ambaye anataka mtoto wa kiume, anatakiwa kutambua kuwa ile mbegu inaenda haraka, lakini inawahi kufa.
Kwa uwezo wa ile tunaita Y chromosome, ile sperm yenye Y chromosome ni kwamba inaenda kwa spidi lakini inakufa haraka.
E, ya kiume hiyo inakufa haraka.
Ile ya kike ambayo ni X chromosome inaenda taratibu, inaishi muda mrefu.
Ah, lakini inaishi muda mrefu. Kwa hiyo tunajua kabisa mwanamke anashika mimba katika kipindi cha ovulation day, saa zile siku yai linaloachiliwa kwenye fertility window, lile dirisha la uzazi, sawa.
Ehe, kwa hiyo inakuwa Yeah, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kama mtu anataka mtoto wa kiume, tunamshauri ashiriki tendo la ndoa siku za karibu na ovulation day, kwa maana ya kwamba inaweza kaa siku mbili, moja au siku yenyewe ovulation day, kwa sababu ya kwamba ile mbegu ya kiume tumesema inakimbia haraka.
Sawa. Siku yenyewe ovulation.
Kwa hiyo zikiwa pamoja na ya kike, ile ya kiume itawahi kurutubisha lile yai.
Okay.
Sawa. Na mbegu ya kwa anayetaka mtoto wa kike tunasema yeye anaweza kashiriki siku za mbali kidogo na siku ya kuachiliwa kwa yai, kwa sababu mbegu zinaishi kwa muda wa siku 5 kwenye uke ambao una sifa ya majimaji au uteute.
Okay. Yeah.
Hivyo atakaposhiriki kwa siku 4, 5 au 3 kabla ovulation day, basi ana nafasi kubwa ya kupata mtoto wa kike, kwa sababu ile mbegu itakuwa ina maisha marefu, ya kiume itakuwa imekufa.
Wa kike, okay. Kwa fertilization that take place pale.
Naam. Lakini hiyo ni nadharia tu, sio kwamba kweli mtu anaweza akapata.
Kwa hiyo yani hiyo ni theory ambayo inasemekana hiyo.
Ipo ya
Lakini chances zinakuwa ni kwamba ni ngumu kupredict kwamba anatoka wa kiume au wa kike.
au wa kike, lakini ukifanya unaweza ukapata au ukakosa.
Na kwa hiyo
Ya
Okay. Kwa ukifanya unaweza kama ume increase chances zako za kupata, lakini haimaanishi kwamba lazima itokee hivyo.
chances ya kupata kwamba ni lazima upate. Yeah.
Jamani, swali limejibiwa hilo.